Na ulikuwa kwenye renki gani sasa kwenye system yenu?
Aha. Yaani kwa kule nakumbuka matukio yalikuwa unajua matukio ni mengi mengi hapa katikati, yani mengi mno ya.
Mm. Mpaka hapo ulikuwa kwenye lazima tukio ni mengi.
Sema kwa kipindi hicho sasa
Mm.
kidogo ni maswala ya physical yuko kwenye mtaani kufanya vitu kama hivyo, nikawa nimeacha kwanza.
Umetulia.
Nikawa na dili na kule juu. Kwa sababu kule juu kila baada ya muda fulani kati ya mwaka mmoja kwanza ni kila baada ya miezi 9 lazima mkuu awe ni abadilishwe anakuwa
Kule. Mm. Mm. Mm.
katika ule unaongoza ile jopo la wachawi.
Mm.
Sasa katika kipindi hicho kulikuwa kuna ile watu wanakaa wanakadiria nani atuongoze sasa hivi, atuongoze jopo hili hapa, kwa sababu yule aliyekuwepo alikuwa anaelekea kufanyaje, kuisha muda wake kuisha.
Mm. Mm. Alikuwa anaelekea kufa.
Ehe. Ah, yani sio kufa, kustaafu tu, kuacha ile kazi.
Anaweza kustaafu kwanza.
Anaweza akafa, ndio, anaweza akafa, inatokea.
Pia lakini anaweza pia akaacha.
Anaweza pia akaacha au muda wake umeisha, anachagua mtu mwingine.
Anakuwa haji tena juu
Anakuwa haji, anakuwa haji.
Anakuwa haji.
Anakuwa haji tena.
Yeye analala tu nyumbani.
Analala tu nyumbani, mtu analala. Kwa hiyo alikuwa ni mzee sana kwa kweli.
Anakuwa hafanyi chochote. Aha.
Umri ulikuwa umeenda. Kwa kuna baadhi ya vitu vilikuwa haviendi sawa.
Mm.
Nikata nitakao kwa kusema jamaa, hapa nitakao tuchague nani?
Mm.
Mtu ambaye ni shupavu.
Mm.
Ni nani?
Nani?
Baada ya kusikia hivyo, nikasema hizi shughuli zingine naziacha.
Mziaji.
Nataka niende kule tukapambane.
Kapambana.
Kweli bwana, pale baada ya nani pale wakatokezea vijana wengi tu kama 20 hivi. Jamani hapa sasa na nini naitaka. Basi pale kaanza. Sasa hapo wanaangalia nini?
Mm.
Wanaangalia kwamba wanajaribu kuangalia rekodi pia kwamba katika mambo ambayo sometimes tunakuwa tunayajadili ili kuyafanya, yule anayewezesha ambaye ndo ana uwezo wa kufanya, yani maanake, yani yule mtu anayeongoza kwa matukio makubwa kwa kuyatimiza, maana ndio huwa anachaguliwa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wewe una matukio gani? Hapo ndo inakuja sasa.
Kubwa.
Haya, katika kipindi hicho pia mimi baada ya kuacha hizi shughuli za huku za kawaida huku kule nikawa kwa mimi nikawa nimekaa pale sasa nasikiliza.
Mm. Kawaida sasa unafanya nini kawaida?
Yaani sikuwahi kukosa kikao hata hiki hata kimoja, kiwe ni cha kule cha eneo lile pale, kiwe ni cha kanda ya ziwa, yaani nilikuwa nimo.
Kimoja. Taarifa za kikao wanatoa.
Taarifa zinakuwepo, taarifa yani kwanza iko hivi. Ikifika muda ule ambao ndio muda ule wa kuruka, wewe unaruka angani, wenzio wanakuwa wako wengi na mnaonana.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo kama ni uelekeo ni sehemu fulani unasema tunaelekea wote njia moja.
Mnaenda tu.
Yani kama tunavyoenda kanisani vile, kwamba unaelekea kanisani, tuongozane twende hivyo.
Twende. Hata kama humjui.
Hata kama humjui, wewe unasema huyu ni wa kwetu, tuko njia moja hapa tuna. Hata kama humjui.
Ehe, kwa hiyo
Kwa hiyo mimi baada ya hapo sasa nikawa nimebadilisha system.
mm.
Nikawa nimekaa pale sasa kwa ajili ya kusubiria mambo yanavyowashinda watu hapo mimi niyatimize. Mfano,
Mm.
mtu akitoa hoja, jamani mimi bana kuna jambo fulani linanishinda. Kwa mfano kama siku moja kuna mtu mmoja akasimama akasema, mimi bana mimi napoishi mimi nakaribia kuondoka kwa sababu bana pale kuna mchungaji yupo.
Mm. Mhm.
Mchungaji yule ananikosesha amani. Mara nyingi unajua, na ni kweli kabisa, kwa wale wachungaji ambao wamesimama vizuri, hapo kiroho zaidi, wale huwa ni shida sana kwa wachawi.
Yuko kiroho au mtu ambaye yuko kiroho.
Huwa ni shida.
Mm. Mm.
Shida, ukisikia shida kweli, shida kweli.
Mm.
Kwa akatoa ile hoja.
Uwepo unakuwa ni mkubwa mno.
Mtu akatoa hoja, jamani mimi kwa kweli yule mtu kwa kweli hapana, mimi amenishinda, mnanisaidiaje?
Mm.
Mimi nikanyosha mkono. Sema hiyo nani hiyo, wewe niachie mimi.
Mm.
Nipe maelekezo, yukoje, yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi. Mimi nakupa siku hizi, siku mbili.
Siku mbili namhamisha.
Namhamisha yule mtu.
Mm. Anahama nyumba.
Sema kweli basi mdosi nilikuwa niko Mwanza.
Mm. Mm.
Nikasafiri kutoka Mwanza kwenda mkoa wa Katavi, Mpanda.
Mhm. Mm.
Fika Mpanda hoteli pale, stendi ya Magufuli inaitwa ile pale.
Mm. Mm.
Nikatafuta sehemu nikawa nimekaa. Hilo kanisa liko wapi? Nasema inaitwa Makanyagio kule kule Mpanda kule.
Mm. Mm.
Ndo kanisa liko pale. Yule mtu bana naambiwa bana anasumbua vibaya mno, kwamba alishawahi kukamata wachawi, akasema wao wanakamata ni mtoto.
Mm. Mm. Mm.
Mimi ngoja nikaoneshe shughuli.
Mm.
Basi nikafika mpaka pale. Nikamwangalia kweli alikuwa ni moto yule baba.
Mm.
Yaani ukienda vibaya umenaswa.
Ambayo haya moto, unajuaje ni moto?
Moto. Yaani moto ni kwamba ni pale ambapo unapokuwa unatengeneza mazingira ya kumteka yule mtu. Kwa sababu kabla mtu hujamfuata physically, lazima umteke kwanza.
Mm. Mm. Mm.
Na umwangalie.
Mm.
Uangalie jinsi utakavyomudu.
Utaanzia wapi?
Utaanzia wapi? Sasa kuna mtu mwingine ukimwangalia yani huoni chochote, unaingilia wapi yani huoni.
Yes. Wewe kwa kuingilia hamna, nakuelewa vizuri.
Kila njia imeziba unataka kupitia. Kila njia imeziba unataka kupitia.
Mm. Mm.
Yaani Yani acha kabisa.
Hakuna pasi.
Hakuna pasi hapo.
Mm. Ukiweka huko anapita huko.
Nafanyaje? Basi nilichokifanya nikasema hapa kesi sio ndogo.
Mm.
Hapa nataka nifanye connection kwanza ya kama sio mchungaji mwenyewe, aidha mtoto wake.
Mm. Mm.
Kama sio mtoto wake, hata kama ni mke wake au ndugu yake wa karibu, naweza nikapitia kwake kwa 100%.
Mm. Ndio.
Yaani hiyo ikawa ni triki moja kubwa ambayo nilikuwa nikiitumia katika kufanikisha mazoezi kama hayo.
Mhm. Eh, lazima ifanye kazi, lazima ifanye kazi.
Yeah. Kwa hiyo mimi nilichokifanya, wala sikupitia kwa ndugu yake wala kwa nani, na wala sikutaka urafiki naye, kwa sababu ukijenga urafiki naye muda wote unaweza kaondoka.
Mm.
Kwa sababu mtu hata akishtuka tayari wewe haupo.
Anaweza aki ameshavunja masharti.
Akishtuka tayari acha kuvunja tu masharti.
Mm.
Yes, anakuharibia. Yaani atakuharibia. Akianza kupiga fire pale, anakuharibia kila kitu.
Mm. Hautoboi.
Hautoboi tena.
Mm.
So ndo bana unakuja kujikuta kwamba kila ulichokitengeneza kwa ajili ya silaha, kwa ajili ya kufanya mambo yako, ile silaha inakugeukia wewe mwenyewe.
Mm. Inakugeukia wewe.
Yeah, kwa hiyo inakuwa ni shida. Kwa hiyo
Mm.
nikatengeneza urafiki na muumini mmoja.
Mm.
Nikatengeneza urafiki naye, akawa rafiki kabisa. Lakini muda wote mimi nilikuwa ninajaribu kumchota nione kwamba pale kwa mchungaji naingilia wapi. Kwanza nijue silika yake.
Mhm.
Pale kanisani ni nani?
Mhm.
Nikaja nikagundua kwamba ni shemasi.
Yule jamani shemasi.
Ni shemasi.
Ah.
Shemasi pale kuna kitu nitakuwa kiingie kanisani.
Eh.
Kakae pale kiweko. Kiweko tu.
Kiweko tu mitego.
Kiweko tu kwanza sana kiingizaje. Binafsi mimi katika yule kanisa kwa mambo yanayopita kila, kwa sababu yule mchungaji hawezi kapita usiku hajaenda katika yule kanisa kwenda kuomba.
Mm. Kweli.
Kwa hiyo kwa akienda kuomba una njia ya kupitia, unapitia wapi? Kila ukiangalia hivi, ukienda vibaya tu kesho anakukuta juu ya bati.
Unapitia wapi? Ehe. Eh.
Kwa hiyo mimi yule bwana nikasema njia ni ndogo.
Mm.
Alikuwa anafanya biashara pale duka duka.
Huyo shemasi.
Huyo shemasi. Nilikuwa nimeenda sokoni pale. Kwa sababu ni soko kubwa pale Mpanda Hotel.
Mm.
Nikanunua shati moja hivi zuri zuri tu, kwa sababu tulikuwa na mazoea naye.
Mm.
Basi nikafika mpaka pale tukasalimiana. Nikamwambia ndugu yangu, mimi nimetoka sokoni kununua nini? Nguo.
Mm.
Bana, hii nguo nimefika nyumbani najipima hainitoshi.
Mm.
Namrudishia mwenye muuzaji wa nguo, anasema hataki kuchukua tena hela.
Mm.
Unasemaje, una hela nikuuzie?
Mm.
Mimi lengo langu nimpe bure.
Umpe bure. Eh.
Ehe, nikuuzie. Akasema ah bana, mimi bana sina hela, basi na basi. Sababu basi utanipaga basi au chukua bure.
Utanipa. Mm.
Nikampa, akapokea.
Mm. Umemtia madini dongesho.
Yaani ile pale ndo, yani pale na kila, yani pale
Imejaa mtego.
na ile shati sio kama nimempa tu. Nimempa ile shati nikafanye kazi, afu baadaye nikalichukue.
Eh. Aha.
Liende kule kanisani, afu litarudi, afu nilichukue, nikalifanyie kazi.
Eh. Ehe.
Kwa akaenda. Nikaa nachunguza leo ameenda na kweli kama amelivaa ameenda. Nikaenda nikalichukua. Lile pale kuna vitu ambavyo nilivyoviweka katika ile shati ile pale, ambapo katika mazingira ya kawaida huwezi kuviona.
Eh. Mm. Huwezi kuviona.
Huwezi kuviona. Kwa alivyoenda kule nilikuwa tayari nimejifanya yaani kama mtu ambaye anatanguliza jeshi mbele wakati yeye yuko nyuma anakuja. Kwa hiyo nilifanya kitu kama hicho hapo.
Yeah. Eh.
Kwa akawa amekuja.
Mm.
Akawa amekuja siku nikamfuata, nikamwambia sasa ndugu yangu vipi kuhusu ile hela?
Mm.
Sasa kwani tulipanga nini? Wewe sasa mimi kama mimi kabisa. Mimi nilikupa nani, nilikupa shati hapa. Nikamwambia mimi kwa kweli kama hamna hela nirudishie shati yangu.
Mm.
Alafu kwa nikamforce pale mpaka akashangaa, inakuwaje huyu jamaa tena?
Jamaa, mbona tulikuwa tuko vizuri?
Sasa nipe shati vizuri, nikamwambia nipe shati langu.
Eh. Hivi shati langu umechukia kabisa.
Nimechukia kabisa, nimechukia yani kabisa kabisa complete. Sema jamaa ataenda kunishtaki.
Eh.
Sasa nikamwambia sasa nitakwambia nilikuwa na pesa hii shati hapa. Nipe shati yangu.
Mm.
Jamaa kutaka mengi, akashikwa na hasira.
Mm.
Akavua shati akanipa pale pale.
Ah.
Akasema safi. Nikachukua shati ile pale nikaenda.
Mm. Mm.
Ile shati sasa ninapokuwa nikitaka kufanya baadhi ya matukio yangu katika kulilenga lile kanisa aidha mchungaji mwenyewe, nitavaa nguo za kichawi kama kawaida, lakini ndani yake nitavaa ile shati.
Mm. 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 Ile shati kwa sababu tayari ina nguvu ya kule kanisani, sio?
Aha, ehe. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo hata kama vitakuja kunizuru, ile shati tayari nimeshaingia kule kanisani na imeshaonekana.
Mm. Hey, tayari ina nguvu yake.
So tayari na nguvu.
Mm.
Ehe. Kwa hiyo hapo mistake kubwa ni ya huyu aliyepewa kile kitu. Kwa sababu ukipewa kitu Omba, muombe Mungu sasa.
Aliyepewa kile. Eh. Kibariki, kinenee.
Kweli kweli ni zawadi umepewa kitu fulani. Chukua simu hii hapa.
Mm.
Hujui simu imetoka wapi. Sina maana kwamba mtu asipokee zawadi.
Kinenee. Mm.
Zawadi ni zawadi, mtu anapewa.
Nakuelewa vizuri.
Lakini sio kwamba kila zawadi unapokea ina nini? Ina uheri, vitu vingine ni mtego.
Mm. Ina uheri. Hata mi naona pia ni vizuri mtu akikupa kiombee, kinenee.
Kiombe, ya. Kiombe pale ukibariki, kama kuna uchafu wote, kama kuna milango ya kuzimu pale ifungwe kabisa.
Mm. Eh, kabisa.
Ombea, kemea kabisa kabisa kabisa. Halafu vaa.
Ah,
Kwa imani moja hakuna kitakachotokea.
kabisa.
Ya. Kwa hiyo yule akafanya uzembe ambao sasa mwisho wa siku ulienda mpaka ukafikia hatua kwa kosti maisha ya nani?
Mm.
Ya mchungaji.
Mm. Eh.
Sasa mwisho wa siku nilifanikisha.
Mm.
Aliamka asubuhi ameparalyze.
Mm. Hana nguvu.
Anakuwa ameparalyze.
Mm.
Hizo taarifa na muda huu mimi niko karibu na yule jamaa nasikilizia habari.
Mm.
Sababu yeye lazima apigie. Bana mchungaji wenu kaanguka.
Mm.
Na hii hapa tayari issue. Trick ya kwanza ameparalyze.
Kazi ya maana.
Asubuhi ameamka kutembea hawezi, kapelekwa mjini huko kwenda hospitalini.
Mm. Mm.
Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne akawa amefariki.
Mm. Mm.
Hiyo ikawa ya kwanza. Kule ikanipa chat.
Eh.
Kule kwenye vikao. Amefanikisha fulani yeye.
Mm.
Kwa hiyo tayari nikaanza kutengeneza jina kule sasa, kule kwenye vikao kule.
Mm.
Kwamba sasa watu wakaanza kunipendekeza. Yaani katika watu ambao katika safu hapa ya uongozi, huyu anafaa kupewa uongozi.
Mm. Amenyoka.
Na mimi kuniambia hivyo ndo nazidi sasa, na mimi nazidisha. Yaani nasema sasa mimi hakuna anayenishinda hata huyu, hata mmoja.
Unazidisha hata mmoja. Eh.
Lakini kwa upande mwingine kama ndo safari yenyewe hiyo hapo.
Ndio safari inakupeleka sasa huko huko ambako unaleta madini